Yoyo kutoka Nyamwezini, msanii Diamond Platnumz ameingia studio na mfalme wa Afrika Mashariki Fally Ipupa pamoja na mwimbaji kutoka Nigeria Simi huko nchini Ufaransa Paris. Diamond Platnumz ameshare video fupi ambayo imewaonyesha wasanii wawili Simi pamoja na Fally Ipupa wakiwa katika collaboration ya kutunga nyimbo mpya ambayo itakuwa ni nyimbo kali kutoka kwa mtaalamu Simba hitmaker wa ngoma ya Komasava. Wawili hao Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz tayari washaweza kutoa nyimbo ambayo ilifanya vizuri, nyimbo ambayo ilitambulika kwa jina la Inama, nyimbo ambayo ilitake kasi au ilitake tension kwa nchi mbalimbali ikiwa imepata views zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hicho kitakuwa sio kitu kikubwa au kitakuwa sio kitu kipya kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Lakini kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wanakisubiria ni collaboration ambayo itatokea kati ya Simi pamoja na Diamond Platnumz. Tunauelewa uwezo wa Simi, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz tayari ashashirikisha watu wengi kutoka Nigeria maarufu kama vile Burna Boy, Davido pamoja na Wizkid, bila kumsahau Rema. Kwa hiyo hii collaboration ya Simi pamoja na Diamond Platnumz ni collab ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini usiku wa jana mtu mzima Diamond Platnumz ameachia nyimbo yake mpya ambayo inatambulika kwa jina la Holiday ambayo alikuwa akiperform kwenye matamasha makubwa. Kwa hiyo huu unakuwa ni mwendelezo mpya wa Diamond Platnumz kutoa hit song, lakini pia kuendeleza kushirikisha wasanii wakubwa kutoka nje ya Tanzania pamoja na Afrika. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho wewe mshabiki wa Diamond Platnumz ambao tukusikilize ni kwamba inabidi udondoshe comment yako hapa kuhusiana na utoaji wa nyimbo za Diamond Platnumz. Mimi ni FocusBoy_TZ. Ukiingia hivyo Instagram pamoja na X, zamani Twitter, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment channel yetu YouTube ya Mtawala TV, utakuwa umetisha. Shout out sana.